Kwingineko tuna habari kwamba waziri wa elimu Dr. Fred Matiangi ametoa mwongozo kwa taasisi zote za elimu hapa nchini kufungwa ifikiapo tarehe 4 Agosti mwaka huu ili kutoa nafasi kwa uchaguzi mkuu kuandaliwa kwa utulivu. Amesema tangazo hili linanuia kuhakikisha usalama wa wanafunzi msimu wa uchaguzi. Matiangi alitoa tangazo hili wakati wa mkutano wa kila mwaka wa walimu wakuu wa shule za upili jijini Mombasa na kuonya taasisi hizo dhidi ya kutoa basi za shule kutumika katika hafla za kisiasa. Vile vile aliwataka walimu hawa kufanya kazi pamoja na serikali ili kufanikisha mtaala mpya wa elimu hapa nchini.
The Student Council, as principals, we allowed the students to elect themselves. We forgot one critical point of vetting these students in terms of discipline, in terms of character. So those who are elected were the popular ones and who would not support many programs, either academic or any other program in our schools. There we erred. This is something that as principals we are calling for it to be removed from the Education Act as you review.
We are in the thick of the curriculum reform, and I am so grateful to the principals. The Kenya Secondary School Heads Association, you've worked with us on this. You remain members of the National Steering Committee. I am so grateful for what you are doing to us. And please, all views are welcome on the new curriculum we are proposing. So we are at the stage of piloting, and we will move forward only on the basis of the results of the pilot. And we are not going to take unilateral decisions on this matter. We will take decisions with you on board, decisions with the unions on board, decisions with the stakeholders on board. Let us reason together on this issue and move forward.
Nao wanasiasa wanaowania viti mbalimbali vya uongozi kutoka mirengo tofauti ya kisiasa wameshauriwa kuepukana na swala la ICC wakati huu taifa linapojiandaa kwenye uchaguzi mkuu ujao mwezi wa Agosti.
Kulingana na mtaalamu wa masuala ya amani na utangamano Profesa Balozi David, amewataka wanasiasa kutoka mirengo zote za kisiasa kutozungumzia suala la ICC wakati huu wa maandalizi ya uchaguzi mkuu.
Tukiongea tumeona ya kwamba baadhi ya wanasiasa wameanza kuchambua na kurudisha tena mambo ya ICC, International Criminal Court ambayo ilikuwa Hague. Hasa tumeona baadhi ya wanasiasa wakingamua kwamba huenda wale ambao wanapingana nao wanataka kufufua hayo maneno. Kwangu binafsi ningalionelea ICC isiingizwe katika siasa za mwaka huu.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha COTU Rajab Modi aliunga wito huo mkono na kuwataka wanasiasa kuhubiri amani.
Upinzani haina uwezo wa kuleta kesi, itastaki nani? Kwa sababu watu wote hao walio wa Kenya walihusika katika vita vya 207. Viongozi walio katika Jubilee walikuwa katika vita, viongozi walio katika NASA walikuwa katika vita, na wote walipakwa matope. Sasa hakukuwa na mtu clean. So wale walipatikana na kesi kama rais wa nchi na makamu wake wakaenda kule ICC, kwa sababu hao ndio walibakia kwa watu walipelekwa ICC. Wamefanya kesi na wameshinda kesi. So hii ni siasa ya pesa nane ambayo haina dafu, kuchafua Wakenya bure. Hakuna mtu yeyote anaweza kupeleka mwingine ICC sasa. Na ICC haina ushahidi wa kuweza kushtaki mtu.
Vilevile, Charles Sande anayetafuta kiti cha uwakilishi bunge cha Emuhaya kaunti ya Vihiga amewashauri wanasiasa wenzake kudumisha amani huku akidokeza kuwa uchaguzi usiwatenganishe wananchi wanaoishi kwa amani.
Ache utata wa siasa la kuleta tumbo joto. Tufanye siasa ya amani. To make sure watu wetu wanafanya siasa zenye watu wetu wanatuamini, tufanye siasa yenye italeta viongozi wazuri na pia biashara zisiharibiwe na tumbo joto ya siasa.
Hayo yalisemwa kwenye ibada ya mazishi ya Ronald Lubia nyumbani kwake katika kijiji cha Chavakali kaunti ya Vihiga, aliyekuwa mshauri mkuu wa kiwanda cha sukari cha Mumias aliyeuawa na watu wasiojulikana. Nikiripotia MBCI taarifa, Mie ni Ruth Chege.